Sema na maisha yao, sema na kazi zao, sema na mipango yao, sema na ndoa zao, sema na uchumi wao, sema na kanisa lako, sema na maisha yetu kwa jina la Yesu. Ibada hii Bwana isiyo ya kawaida, kile ambacho umetupa kwa ajili ya watu, tunaomba neema, tunaomba nguvu, tunaomba neema, tunaomba nguvu, tunaomba neema, tunaomba mamlaka yako. Roho Mtakatifu ukajifunue katika kiwango ambacho kisichokuwa cha kawaida. Na ninabariki hili neno kuanzia majira haya. Ninabariki watoto wako waliokanyaga kwa kusudi kuanzia majira haya. Ninanyamazisha kila nguvu za giza, ninanyamazisha kila mapepo, ninanyamazisha kila uchawi, ninanyamazisha kila ushirikina. Ninaita damu ya Yesu kwa hili anga. Ninalifungua anga hili kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba neema yako na nguvu. Ninaomba neema yako, uweza wako. Ninaomba neema yako, mamlaka yako ndio itawale mahali hapa. Roho Mtakatifu, fungua masikio, fungua macho yetu, fungua mioyo yetu tuweze kupokea kwa jina la Yesu. Fungua macho yetu ya rohoni, fungua masikio ya rohoni tuweze kusikia. Yote yakawe kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba neema yako ndio itawale.
Mwambie mwenzako, jifunze kutembea na wingu.
Kutembea na wingu.
Usipoweza kutembea na wingu, maisha yako hayataweza kubadilika.
Maisha yako Hayataweza kubadilika.
Sema amen.
Amen.
Unajua, usipotembea na wingu maisha yako hayawezi kubadilika. Ila ukijua namna ya kutembea na wingu, maisha yako yatafanyaje? Ndio maana ukisoma maandiko vizuri unamkuta mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Biblia inasema aliongozwa na vitu hivi. Mchana aliongozwa na nini? Sema wingu. Usiku aliongozwa na nini? Na nguzo ya nini? Ya nguzo ya moto. Hasa usipolijua wingu ukatembea nalo, maisha yako hayatabadilika.
Napokea majibu ya maombi yangu. Napokea majibu ya maombi yangu kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Napokea majibu ya maombi yangu kwa kiwango ambacho sio cha kawaida.
Lazima upokee majibu ya maombi yako kwa kiwango ambacho sio cha nini? Cha kawaida.
Napokea majibu ya maombi yangu kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Swala la kupokea majibu ya maombi yako kwa kiwango ambacho si cha kawaida inahitaji nini? Sema imani. Yes. Hapo inahitajika imani na sio akili yako. Inahitajika imani, sio ufahamu wako. Inahitajika imani, sio elimu yako. Inahitajika imani na sio mtazamo wako. Inahitajika imani. Swala la kupokea majibu kwa kiwango ambacho si cha kawaida, kinachohitajika ni nini? Imani. Imani. Biblia inasema yeye amuendeaye Mungu lazima aamini. Maana yake unapoamini lazima utapokea. Sema amen. Lakini usipoamini hauwezi kupokea. Sasa swala la imani ndio litakalobadilisha maisha yako au litakalosababisha hatua zako za kufanikiwa zisiwe za kawaida. Sema amen. Unajua kupokea majibu ya maombi yako kwa
Kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Jambo hili linahitaji imani ya kiwango ambacho si cha kawaida. Sema amen.
Amen.
Nasema hivi, kama utapokea majibu ya maombi yako kwa kiwango ambacho sio cha kawaida, swala hili linahitaji imani ya kiwango ambacho si cha kawaida ili uweze kupokea. Sema amen.
Amen.
Kama hauna imani ya kiwango ambacho si cha kawaida, hautapokea majibu ya maombi yako, hautapokea majibu ya mahitaji yako, hautapokea majibu ya biashara zako. Sema amen. Lakini ukiwa na imani ya kiwango, yaani nataka umwamini Mungu kwa kiwango ambacho wengine hawawezi kuamini, hawawezi kukuelewa, hawawezi kufikiria. Sema amen.
Amen.
Nilifundisha Jumapili nikakwambia hivi, kuna siku nikamuomba Mungu nikamwambia nataka niende Ulaya, alafu niko mlimani, lakini kwa sababu imani yangu ilikuwa ni ya kiwango cha juu, nikajiona niko Ulaya na niko Tanzania. Sema amen. Alafu kwa sababu nikajiona niko Ulaya na niko Tanzania, hata mwendo ukabadilika, kwa sababu kule Ulaya huwezi ukatembea tu kama mtu ambaye hajielewi. Sema amen. Mwendo ukafanyaje? Ukabadilika. Nikaanza kujiona, imani yangu ikaanza kujengeka kwamba mi sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo Biblia inaposema ya kwamba, au mimi ninaposema na wewe ya kwamba utapokea maombi, majibu ya maombi yako kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida, inabidi imani yako iwe ya kiwango ambacho sio cha kawaida ili uweze kupokea majibu yako kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Sema amen. Sema amen. Lakini imani yako ikiwa ya kawaida, kuna vitu utapokea na kuna vitu utashindwa kupokea. Sema amen. Swala la mafanikio linahitaji imani. Swala la kuinuliwa kwenye maeneo fulani linahitaji imani. Hasa pasipo imani, mabadiliko kwenye maisha yako hayawezi kutokea. Ndio maana maandiko yanasema basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yaani sikiliza, ili uweze kumfurahisha Mungu, ili uweze kufanya Mungu acheke, lazima uwe na imani. Basi pasipo imani haiwezekani. Haiwezekani kufanikiwa pasipo imani. Haiwezekani maisha yako kubadilika pasipo imani. Haiwezekani viwango vyako vya kiroho kubadilika pasipo imani. Unajua, pasipo imani kuna vitu havitawezekana kabisa kutokea kwenye maisha yako. Lakini ukiwa na imani, sikiliza nikwambie, hata kama wakatamka maneno mabaya, lakini imani yako ikawa ya kiwango kisichokuwa cha kawaida, hata kwa jinsi utakavyofanikiwa, utafanikiwa kwa kiwango ambacho si cha kawaida kulingana na jinsi unavyoamini. Sema amen.
Amen.
Nataka uamini kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Sema amen.
Amen.
Nataka ujue Mungu kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Sema amen. Kuna vitu vingine kuja kwenye maisha yako kunahitajika imani. Kuna maombi mengine yajibiwe kwa kiwango ambacho sio cha kawaida kwenye maisha yako. Hakuhitaji mtumishi akeshe na wewe usiku kucha ama mchana kutwa. Hakuhitaji ukae mlimani miezi miwili au mwezi mmoja. Kunahitaji imani, na imani yako ikiumbika ndani yako itabadilisha historia ya maisha yako. Hautakuwa mtu wa kawaida. Mungu anaenda kukupa kiwango. Mungu anaenda kukubadilisha. Mungu ameniambia mwaka huu kabla hujaisha utapokea majibu ya maombi yako kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Kama unaamini sema yes. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Swala la wewe kufanikiwa, swala la maisha yako kubadilika linahitaji imani. Swala la maombi yako kujibiwa linahitaji imani. Imani ina uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Imani itasababisha kuna vitu Mungu aviruhusu vije.
Na imani yako itasababisha kuna vitu vianze kuondoka kwenye maisha yako ili vitu vipya vianze kuingia kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Yaani inatakiwa uwe na imani sana. Sema amen. Swala la maombi yako kujibiwa kwa kiwango ambacho sio cha kawaida kinahitajika imani, na sio kitu cha mchezo mchezo. Inahitajika imani. Unajua kuna watu wanaweza wakakata kwenye maombi hata wiki mbili, hata wiki nzima, hata mwezi, lakini maombi yao haijajibiwa. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mimi naweza nikaingia kwenye maombi dakika 20 ama lisaa, nikakuta wewe ulifunga hata ukakaa wiki nzima, afu Mungu akanisemesha, alafu mimi nikaishia. Sema amen. Maana yake Mungu amejibu maombi yangu kwa kiwango ambacho si nini cha kawaida. Sasa imani yako inabidi iwe ya kiwango ambacho si cha kawaida, ili maombi yako yajibiwe kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Sema amen.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema namna hii, lakini mtu wa rohoni anatambua yote, ila yeye hatambuliwi. Hiyo andiko inasema. Lakini ukisoma kwenye Wakorinto, Biblia inasema hivi, mwanadamu mwenye tabia ya asili hawezi kupokea mambo ya Roho wa Mungu, wala hawezi kuyatambua, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya Roho. Mwanadamu mwenye tabia ya asili hawezi kupokea. Sikiliza, kutokuwa na imani, hizo ni tabia za asili. Maanake kuna vitu wewe unaamini, masuala ya Mungu huwezi kuamini. Sasa kuna vitu vya kiroho ama vya kimungu hauwezi kuvipokea kama una imani. Sema amen. Kuna vitu vya kiroho ama vya kimungu hauwezi kuvipokea kama una imani. Kwa hiyo inabidi ninapoongea imani yako ianze kujengeka. Sema amen. Imani yako ianze kujengeka. Sema amen. Imani yako ianze kuwa ya kiwango. Sema amen. Inabidi ninapoongea umwambie Mungu hata yale maombi niliyoyaomba ukajibu kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Ili Mungu ajibu kwa kiwango, inabidi imani yako iwe ya kiwango ambacho si cha kawaida. Sema amen. Sasa kutabiriwa tabiriwa tu. Kutabiriwa hakutakufikisha mahali. Ila neno la Mungu, unajua unabii unaweza ukapita. Neno la Mungu halipiti. Sema amen. Neno ndo msingi. Yaani nakutengenezea msingi. Sema amen. Kesho ukifanikiwa, wanajua huyu jamaa ametengenezewa msingi. Nyumba inaweza ikajengwa vizuri hata kama ni ghorofa, lakini watu wakaja wakakusifia, ah, hongera bwana kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya hii nyumba ulivyojenga, hongera bwana, hii nyumba ni nzuri, hongera kwa ajili ya nyumba. Ni wangapi walishajenga nyumba wakapewa hongera? Nyosha mikono. Umejenga tu nyumba yako ukapewa hongera. Wangapi wamejenga msingi wakapewa hongera? Ameanza msingi akapewa hongera. Kwa sababu watu hawatambui nyumba ni msingi. Sema amen. Kanisa ni msingi. Sema amen. Maisha ya mtu ni msingi. Sema amen. Ndio maana maandiko anasema msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi. Watu wakiona nyumba imeenda vizuri, mtu amehamia kwenye nyumba yake ya ghorofa, atakusifia kwa ajili ya ghorofa, lakini hajui msingi wa ile ghorofa. Ndio maana ukiona uharibifu kwenye eneo lolote, ujue msingi ulikuwa ni mbovu, msingi ulikuwa hujaimarika. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Zaburi 3:11 anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi ukiharibika. Sema amen. Kwa hiyo lazima tukuwekee msingi. Hata ukifika mahali ukizungumza jambo, watu wenye hekima wanasema huyu mtu anazungumza kitu anachokitambua ama anachokielewa. Kwa nini watasema vile? Kwa sababu ulitengenezewa msingi. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtoto akifanya vizuri shuleni, anafanya vizuri kwa sababu alitengenezewa nini? Msingi mzuri.
ndio kesho atafanya vizuri. Lakini akiwekewa msingi mbovu, kesho atakuwa mbovu. Sema amen. Leo mimi nikiwa mbovu au msingi wangu ukiwa ni mbovu, hata vijana wanaokuja nyuma yangu wote watakuwa wabovu kulingana na msingi wangu sio mzuri. Sema amen. Lakini mimi nikijenga msingi mzuri, watakaokuja nyuma yangu wana uwezo wa kuperform vizuri kulingana na msingi ambao nilikuwa nimeuweka. Ndio maana maandiko yanazungumza habari ya msingi. Kwa hiyo unapokuja kanisani, unapolikutana na neno la Mungu, linakutengenezea msingi ili kesho uweze kufanikiwa, ili kesho maisha yako yabadilike, ili kesho biashara zako zibadilike. Na zikibadilika, zinabadilika kwa sababu kuna msingi ambao umetengenezewa, na ule msingi unasababisha mipango yako inaimarika. Sema amen. Pasipo msingi kuna vitu huwezi ukafanya. Sema amen. Ndio maana ninaposema maombi yako yatajibiwa kwa kiwango ambacho si cha kawaida, inabidi imani yako iwe ya kiwango ambacho si cha kawaida ili maombi yako yaweze kujibiwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu anajibu maombi yako kulingana na imani yako. Sema amen. Kama imani yako ni ya kiwango kidogo, Mungu atajibu kwa kiwango kidogo. Kama imani yako ni ya kiwango kikubwa, Mungu atajibu kwa kiwango kikubwa. Sikiliza nikwambie, kama unamuelewa Mungu ama una maarifa ya Mungu kwa kiwango kidogo, Mungu atakutumia kulingana na kiwango ambacho unamjua ama unamfahamu kulingana na kiwango chako. Mungu hawezi kukutumia tofauti na kiwango ambacho unamjua ama unamuelewa. Ukimuelewa Mungu au ukiwa na maarifa ya Mungu ya kiwango kidogo, ndivyo hivyo hivyo na huduma yako itakuwa, ndivyo hivyo hivyo biashara yako itakuwa, ndivyo hivyo hivyo mipango yako itakuwa. Lakini ukimuelewa Mungu si cha kawaida, maana yake hata kujibiwa kwa maombi yako ni kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Sema amen. Mungu anajibu maombi kulingana na jinsi unavyomuelewa. Ukiwa na maarifa ya Mungu ya kiwango kidogo, ndivyo maisha yako yatakuwa. Ukiwa na maarifa ya Mungu ya kiwango kikubwa, ndivyo maisha yako yatakuwa. Ndio maana ukiwaona wachawi, mchawi mwenye maarifa madogo ya Mungu wake, hata kiwango chake cha matukio yake ni akitishi. Lakini mchawi mwenye maarifa makubwa, mambo yake si ya kawaida, matukio yake si ya kawaida. Sasa inabidi umwelewe Mungu ama umwamini Mungu kwa kiwango ambacho si cha kawaida, ili maombi yako yaweze kujibiwa kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Sema amen. Sema amen. Ukielewa hichi kitu nasema, utaangalia maisha yako jinsi yatakuwa. Swala la maombi yako kujibiwa halihitaji mambo mengi sana, linahitaji imani. Linahitaji imani. Maombi yangu yatajibiwa kwa kiwango ambacho si cha kawaida, inategemea na imani ulionayo. Inabidi imani yako iwe ya kiwango. Sikiliza, imani yako iwe ya kiwango. Oh, sijui kama unanielewa. Hebu soma Isaya 65:24. Sijui kama unanielewa. Inabidi imani yako iwe ya kiwango ambacho si cha kawaida, ili maombi yako yaweze kujibiwa kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Hebu soma hiyo Isaya 65:24. Ipo au hujafika?
Isaya 65:24.
Ipo hiyo Isaya kwanza.
Ipo.
Biblia inasemaje? Biblia inasemaje?
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba Tulia.
nitajibu.
Hebu rudilia kanisa. Rudilia hiyo andiko inasemaje? Kabla hajafanyaje? Atafanyaje? Sasa kama Mungu anasema kabla haujaomba atakuwa amejibu, wewe unaomba nini? Unaomba kitu gani sasa? Sababu kabla hujaomba tayari amejibu.
Sasa wewe unaomba nini? Kabla hawajaomba mimi nitakuwa nimejibu. Sasa hebu jiulize wewe, ni kama Mungu kabla mimi sijaomba amejibu, sasa ninaomba kitu gani? Au ninaomba nini? Swala hili au andiko hili alihitaji ufahamu wa kawaida. Andiko alihitaji ufahamu wa kawaida. Mwambie hili andiko linahitaji imani. Ili andiko linahitaji uhame katika ulimwengu wa kawaida uje katika ulimwengu mwingine ili uweze kumwelewa Mungu anazungumza nini. Yaani uhame, uhamishwe, mawazo yako yahamishwe. Yaani uhame, yaani uko katika ulimwengu wa mwili, yaani uondoke kwenye ulimwengu wa kawaida uingie katika ulimwengu wa roho ili umsikie Mungu kwa makini. Kwamba hapa Mungu alikuwa anamaanisha nini?
Amen.
Kabla sijaomba amejibu. Kabla sijaomba amejibu. Kabla sijaomba amejibu. Sasa swala hili halihitaji ufahamu wa kawaida. Swala hili linahitaji imani. Hebu sema imani.
Imani.
Rudia tena imani.
Imani.
Yes. Yes, mambo ya Mungu hayahitaji elimu yako. Mambo ya Mungu hayahitaji uzoefu ulionao. Mambo ya Mungu yanahitaji imani. Hebu sema imani.
Imani.
Yes, masuala ya Mungu yanahitaji imani. Ili uweze kufanikiwa unahitajika uwe na imani. Sema amen.
Amen.
Magonjwa yaweze kuondoka unahitajika imani. Sema amen.
Amen.
Ili uweze kujua Mungu inahitajika imani, kwa sababu Mungu ni roho. Na Biblia inasema wanaomwabudu huyo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yaani kumwabudu katika roho maana yake ni kumwabudu Mungu kwa imani. Sema amen.
Amen.
Yaani unaabudu katika roho, unaabudu kwa imani. Yaani unapoabudu kwa imani ni kama unahisi kama Mungu sasa yuko karibu na wewe. Mungu amekaa na wewe hapa. Yaani ni kama kitu uko nacho sasa karibu, unaabudu kwa imani. Nasema imani ni kuwa na hakika. Ninaposema utapokea maombi ya majibu, majibu ya maombi yako kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Swala hili linahitaji imani. Kwa sababu imani inasema, Biblia inasema kwenye swala la imani, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Maana yake una uhakika mwaka huu maombi yangu yatajibiwa kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo imani yako lazima uanze kuinua imani yako, au ili andiko lisababishe imani yako ianze kuimarika, imani yako ianze kujengeka, imani yako ianze kupata ujasiri, kwa sababu majibu ya maombi yako yatajibiwa kwa kiwango ambacho si cha kawaida, hata wewe yatakushangaza. Sema amen.
Amen.
Mungu anaweza akajibu maombi kwenye maisha yako hata wewe mwenyewe ukashangaa, hivi ni Mungu amejibu au ni kitu cha namna gani? Kwa hiyo kuna wakati fulani unapoamua kusikiliza Mungu inabidi utengeneze imani yako, uanze kuinua imani yako. Kuna maandiko mengine naweza nikakupa ni kwa ajili ya kuimarisha au ni kwa ajili ya kuinua imani yako, kwa sababu Mungu atajibu maombi yako kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Inabidi imani yako iwe ya kiwango, ili maombi yako yajibiwe kwa kiwango, ili biashara yako ifanikiwe kwa kiwango, ili maisha yako yabadilike kwa kiwango, ili uweze kupokea majibu kwa kiwango. Kwa hiyo kila kitu mwaka huu ambacho utakifanya, ninakutabiria siku ya leo kijibiwe kwa kiwango. Mwabudu Mungu wa mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako. Mungu tunayemwabudu si wa kawaida, lazima ujue. Na ujue Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako. Yaani pale mahali umewaza ukaona umefika mwisho, kwa sababu Mungu anajibu maombi kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Ukiwa na imani, pale ndipo Mungu anaanzia kuyajibu maombi yako. Pale mahali umefika mwisho, ninatabiri Mungu akaanzia hapo kujibu mahitaji yako, kujibu maombi yako, kujibu biashara yako.
Kujibu ndoa yako, kujibu mipango yako. Mungu akaanzia pale mahali ufahamu wako umefika mwisho, pale mahali akili yako imefika mwisho, pale mahali mawazo yako yamefika mwisho. Ukiwa na imani, Mungu anaanzia pale kujibu maombi yako. 2022, kabla mwaka huo hujaisha, pale mahali umefika mwisho, ninatabiri kama nabii juu ya maisha yako, Mungu aanzie hapo kujibu mahitaji, kujibu maombi, kujibu maisha yako. Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Sema amen. Haleluya. Inabidi umuelewe Mungu kwa kiwango ambacho si cha kawaida, ili maombi yako yatakapojibiwa kwa kiwango usishangae. Sema amen. Sema amen. Inabidi uelewe Mungu kwa kiwango, ili maombi yanakapojibiwa, yakijibiwa kwa kiwango usishangae. Sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye majibu. Mungu tunayemwabudu ana uwezo wa kubadilisha historia yako kwa dakika moja. Kinachohitajika imani. Kinachohitajika ni imani. Kinachohitajika ni imani. Anza kuinua imani yako. Nafikiri Mungu akanipa neema nikarudi. Mimi sio mtu wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Sikiza nikwambie. Hii nakwambia na uweke kwenye kichwa yako vizuri. Yaani nikasafiri nikarudi, mimi sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Kuna ratiba ambazo Mungu anaenda kuzigeuza ama kuzibadilisha. Sema amen.
Amen.
Unajua wachawi mwaka unapoanza wanaanzaga na system mpya. Sema amen. Wanaanzaga na ratiba mpya. Sema amen. Hasa mwaka tunakaribia kuisha, mwaka tunakaribia kuanza, maana yake kuna ratiba fulani lazima ukubali kuanza kuzibadilisha, ili unapoanza mwaka 2023 unaanza na ratiba nyingine. Sema amen. Ndivyo system ya wachawi ilivyo. Ndio maana tunaona kama wachawi wana nguvu sana. Wachawi hawana nguvu sana, ila wanajua namna ya kupangilia ratiba zao, namna ya kubadilisha ratiba zao. Ndio maana mchawi ana uwezo wa kubadilisha ratiba zako na zikabadilika. Nipe ratiba mpya kwenye maisha yangu, nipe ratiba mpya kwenye biashara zangu, nipe ratiba mpya kwenye uchumi wangu. Hata kama ni wakati wa maombi, Mungu akupe ratiba nyingine. Kama ulikuwa unaomba saa 2, Mungu abadilishe hiyo ratiba. Akibadilisha ratiba, atakupa namna ya kuomba, na utaomba kwa jinsi ya kawaida, utaomba kwa kiwango ambacho sio cha kawaida, kwa sababu ratiba yako inabadilika, na system ya maisha yako itabadilika, na system ya kuomba itabadilika, vitu vyako vitaenda kubadilika. Kwa nini? Mungu anakupeleka kiwango kingine. Sema amen. Mungu anapotaka kukupeleka kiwango kingine, kuna ratiba zinaanza kubadilika kwenye maisha yako. Sio wewe unazibadilisha mwenyewe. Mungu mwenyewe anabadilisha. Anabadilisha ratiba fulani kwa maisha yako. Kwa nini? Kiwango chako cha maombi kikibadilika, ratiba zako. Kiwango chako cha mafanikio kikibadilika, hata ratiba zako lazima zibadilike. Mungu lazima abadilishe ratiba zako, lakini kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Ndio maana kuna watu unaweza ukawaambia hivi, leo wakati tunaweza kuongea vizuri, nitumie vizuri, lakini kuna wakati ambao utatamani tuongee, haitawezekana tena. Sema amen. Ulimwengu wa roho unahitaji imani. Kuna vitu pasipo imani haviwezi kutokea. Ndio maana mimi ninapokuambia ratiba zinabadilika, lazima unielewe, kwa sababu imani yangu ni ya kiwango ambacho si cha kawaida, si cha kawaida, si cha kawaida. Ndio maana hata wakati nakaa tu mlimani kwa ajili ya kuombea safari, na Mungu ananisemesha vitu vingi sana. Akinisemesha vitu vingi sana, ninasema Mungu, hii safari kumbe ni kiwango. Mungu ananiambia katika wasafiri wote unaoenda nao, wewe nimekutenga. Namuuliza Mungu, kwani unanitenga? Ananiambia wewe nimekutenga kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida.
Vitakavyotokea kwa maisha yako sio vitakavyotokea kwa watu wengine. We nitaenda kusema na wewe waziwazi, lakini sio jinsi nitasema na watu wengine. Kwa hiyo ninaona kumbe kuna kiwango ambacho Mungu anataka kuzungumza na mimi. Kumbe kuna kiwango ambacho Mungu anataka kunipeleka. Kumbe kuna ratiba ambayo Mungu anataka kuibadilisha. Kwa hiyo ninazidi kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, kwa sababu kuna vitu naona Mungu anaenda kuvibadilisha. Alafu vile vile Mungu anasema na mimi, ndivyo imani yangu inazidi kuwa ya kiwango ambacho si cha kawaida. Sema amen. Kweli maombi yako yajibiwe kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida, unabidi uwe na imani ya kiwango ambacho si cha kawaida. Amen. Ndio maana kuna watu wanasemaga walokole akili zao sio Ni kweli, sio nzima. Hata yangu na hii sio nzima. Kwa sababu kiwango ninachomwamini Mungu, hata nikimuelezea mtu wa kawaida anaweza kusema huyu labda akili yake sio nzuri. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ukiona mtu anakuambia wewe akili yako sio nzuri, ni kweli. Kwa sababu kiwango unachoamini Mungu si cha kawaida, ni tofauti na wao. Jinsi unavyomuelewa Mungu ni tofauti na wao. Jinsi unavyojua Mungu ni tofauti na wao. Ndio maana Biblia inasema mwanadamu mwenye tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, wala hawezi kuyajua. Kuna vitu ukimweleza mtu wa mataifa hawezi kujua, hawezi kuelewa, hawezi kukusikiliza, sababu imani yake haimpelekei vile vile aamini kile ambacho wewe umeamini. Imani yako haimpelekei. Kwa hiyo hawezi kukuelewa. Kwa hiyo inabidi kabla mwaka huu haujaisha, imani yako vile nazungumza vile vile na wewe, imani yako vile umekaa hapo unanisikiliza, imani yako ianze kuumbika upya, kubadilika upya, kujengeka upya. Anza kuinua imani yako ukiamini yale umeomba, haijalishi uliomba miaka mingapi, mwambie Mungu, kama mahitaji yangu nilimpa nabii mahitaji yangu, na yale mahitaji yangu anaondoka nayo kwa ajili ya maombi, ninaamini kabisa maombi yangu yatajibiwa kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Wewe ukiona unahitaji yako hapa alafu uamini, nitafute nikurudishie. Mimi sitembei na watu ambao hawana imani. Sema amen. Swala la mafanikio alihitaji vile mambo mengi sana. Unajua kuna watu wanaombewa mikono na miguu, lakini wamewekewa na miguu kichwani, maisha yao haijabadilika. Lakini kuna watu wameombewa kidogo kwa sababu wana imani. Biblia inasema maisha yao si ya kawaida. Sema amen. Ndio maana maandiko anasema yeye amuendeaye Mungu lazima afanyaje? Sema amina. Rudia tena. Rudia. Lazima afanyaje? Yes. Lazima uamini. Lazima aamini. Sema amen. Niliwahi kumwambia mama mmoja, mama, Mungu ameniambia nikuombee upate self uondoke kwenye hii nyumba. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, usiniombee nipate self. Yaani mtumishi wa Mungu, wewe niombee nipate room hizi. Yaani room moja na sebule. Yaani self inaweza ikaja ikaniua. Kwa kuna watu Mungu akijibu maombi yao kwa kiwango ambacho cha kawaida, anaweza akapata pressure vile akafanyaje? Tukampoteza. Kwa hiyo wewe ukiona huko hivyo, unione mapema, nisije nikakusababishia matatizo kwenye maisha yako. Sema amen. Lakini ukiona una uwezo wa kuamini ili Mungu ajibu maombi yako kwa kiwango ambacho si cha kawaida, lazima nikuombee, na nikikuombea kuna vitu vitatokea kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Swala la kumwendea Mungu ndio maana Biblia inazungumza wazi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yeye amuendeaye Mungu lazima aamini. Ili uweze kusababisha Mungu akufurahie, lazima uamini.
Mtu wa Mungu, nasikia Mungu ananipa andiko linakuhusu. Hiki kitabu jamani. Filemoni, yule dada pale nyuma. Yule nyuma. Filemoni. Kuna kitabu kinaitwa cha Filemoni. Ndio. Filemoni 1:21. Basi kaa. Usome hapo. Filemoni 1:21. Hiyo tu. Filemoni 1:21. Sio kwa nini nimekuja hiki. Filemoni 1:21. Sema amen kanisa.
Amen.
Sema amen tena. Amen. Tena uamini kwa kiwango. Mungu anataka kujibu maombi yako kwa kiwango. Inabidi na wewe uamini kwa nini? Ambacho sio cha nini? Imani, yes. Iwe ya kiwango. Sema imani iwe ya kiwango. Sema tena imani iwe ya kiwango.
Imani iwe ya kiwango.
Sema tena imani iwe ya kiwango. We mama, simama. Wewe. Nipa taarifa ya mama yako. Ya mama yako. Mungu ananionyesha hapa, ananipa taarifa ya mama yako. Mama yako ataanza kupata shida ya uzazi, tumbo la uzazi.
Alishakuwa nayo baba.
Unajua kunayo? Sasa inaenda kurudi. Tena na kama inarudi, inarudi kwa kiwango. Naona operation kwa ile tumbo.
Alishafanyiwa mbili.
Kuna ya tatu ile. Alafu hiyo operation ya tatu itamuua. Yaani naona anakufa huyu mama.
Hata ya pili nilikosa kosa.
Kufa eh? Hii. Alafu naona hii haina hata muda mrefu. Hii kitu na vile ninazungumza hata wiki mbili ikipita ni hamna, hata wiki mbili yani ikipita. Inabidi roho ya mauti tuishughulikie mapema ili mama yako usimpoteze.
Amen. Amen.
Unisikiliza vizuri?
Ndio.
Poteza.
Amen.
Huyo binti hapo pembeni ni mtoto wako?
Ndio. Yule nilikwambia anasoma Morogoro, kaniambia akimaliza mtihani nimlete.
Simama mwanangu.
Charlotte.
Inaitwa
Charlotte.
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 Charlotte. Charlotte. Oh. Sasa nishakwambia kitu chochote kuhusu mtoto wako?
Ndio, uliniambia kuna roho fulani ametupiwa ili asifanikishe masomo yake. Kaniambia akimaliza tu mtihani nimlete.
Nimuombee.
Ndio.
Lakini huyu hiyo kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, huyu mtoto wako ninaona kitu cha kwanza, alafu ninaona kitu cha pili. Yeah. Kitu cha kwanza na cha pili. Yaani naona huyo mtoto wako cha kwanza, naona itabidi wewe unamwombea sana.
Sawa.
Kwa sababu naona ana neema au ana kibali.
Ndio. Ndio.
Alafu kitu cha pili, huyu mtoto akisimama na Mungu wake vizuri,
Amen.
akasoma vizuri,
Ndio baba.
akaja huko akafanikiwa,
Ndio baba.
ninamuona ni mtu ambaye atakuja kuishi nje ya Tanzania.
Amina baba.
Yaani namuona hivyo.
Amina baba.
Yaani tunatakiwa tuombe. Tunaomba maombi ya kushukuru Mungu kwa sababu ya kupokea majibu ya maombi. Leo hatuombi mahitaji. Leo tunapokea majibu ya mahitaji yetu. Leo hatuombei mahitaji ya watu. Leo tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepokea majibu ya maombi yetu kwa kiwango ambacho Si cha kawaida. Kwa hiyo sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Nyosha mikono juu, fumba macho yako. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kibali. Ninakushukuru kwa sababu ya neema.
Ninakushukuru kwa sababu ya neema.
Ninakushukuru kwa siku ya leo.
Ninakushukuru kwa siku ya leo.
Umenipa kibali.
Umenipa kibali.
Nimelisikia neno lako.
Umelisikia neno lako.
Umenipa kibali.
Umenipa kibali.
Nimesimama mbele zako.
Nimesimama mbele zako.
Na siku ya leo na tarehe ya leo ikawe tofauti kwenye maisha yangu.
Na siku ya leo na tarehe ya leo ikawe tofauti kwenye maisha yangu.
Maana siku ya leo ninaenda kupokea majibu ya maombi yangu kwa kiwango ambacho si cha kawaida.
Maana siku ya leo jibu ya maombi kwa kiwango ambacho si cha kawaida.
Haijalishi ni biashara, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni kazi, niliwahi kuiombea na nikasubiri kwa muda mrefu pasipo kuona majibu ya maombi.
Haijalishi ni biashara, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni kazi. Niliwahi kuiombea nikasubiri kwa muda mrefu pasipo majibu ya maombi.
Bwana Yesu, yale majira ambayo uliyakusudia, utajibu maombi yangu, utajibu maombi yangu kwa kiwango ambacho si cha kawaida.
Ee Bwana Yesu, yale majibu jibu maombi jibu maombi kwa kiwango ambacho si cha kawaida.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nipe nguvu kama ulivyosema kwenye Waefeso 3 mstari wa 20, umesema ya kwamba atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale omba tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nipe nguvu kama ulivyosema ya Efeso 3:20, sema ya kwamba atukuzwe awezaye mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo, kadiri ya
Bwana Yesu, ninajua kabisa nguvu ya imani, nguvu ya imani itatenda kazi ndani ya maisha yangu kwa kiwango ambacho si cha kawaida.
Bwana Yesu, kiwango ambacho si cha kawaida, nguvu ya imani kutenda maisha yangu naenda
Na nguvu ya imani ikitenda kazi kwa maisha yangu, ninaenda kupokea majibu ya maombi yangu kwa kadiri ya nguvu ya imani inayotenda kazi juu ya maisha yangu.
jibu ya maombi ya nguvu ya inayotenda kazi juu ya maisha yangu.
Bwana Yesu, jioni ya leo, mchana wa leo, ninapokea, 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 ninapokea majibu ya maombi yangu, majibu ya maombi yangu, majibu ya maombi yangu kwa kiwango ambacho si cha kawaida.
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo ninapokea, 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 ninapokea jibu ya maombi, jibu ya maombi, jibu ya maombi kiwango ambacho si cha kawaida.
Siku ya leo ninapokea, ninapokea, ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea maisha mapya, ninapokea maono mapya, ninapokea mawazo mapya, ninapokea imani mapya kwa
Siku ya leo ninapokea, ninapokea jina la Yesu, ninapokea jina la Yesu, maisha mapya, kiwango
kiwango ambacho si cha kawaida. Bwana Yesu, achia neema yako niweze kupokea majibu ya maombi yangu kwa kiwango ambacho si cha kawaida.
Bwana Yesu, kwa kiwango ambacho si cha kawaida.
Nyosha mikono juu, nyamaza kimya. Neno lako pekee, neno lako pekee halichanganywi na kitu kingine. Neno lako pekee limejitosheleza, haliongezwi wala halipunguzwi. Neno lako limejitosheleza. Na umeniambia kwenye kitabu cha Waefeso 3:20, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuliyoyaomba na kuyawaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na hii nguvu sio nguvu ya kawaida, ni nguvu ya imani. Roho Mtakatifu, ninajua watu walioko mahali hapa wako na mahitaji mengi, lakini imani inasema unapokea majibu kabla ya matokeo. Tulishavipokea katika ulimwengu wa roho. Wewe ni Mungu unayesema na sisi, unasema na maisha yetu, unasema na mama yule, unasema na dada yule, unasema na kijana, unasema na kanisa lako. Roho Mtakatifu, kama umeniita kama nabii na ukanipa ujumbe huu, Watu watapokea majibu ya maombi yao kwa kiwango ambacho si cha kawaida, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Baba, ile nguvu inayotenda kazi ninaiachilia kwao. Pokea kwa imani, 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 yes. Pokea kwa imani, yes. Pokea kwa imani, yes. Kuna kitu kilizuiliwa kwako, lakini naona unapokea, naona unapokea, naona unapokea, naona unapokea kwa kiwango, naona unapokea kwa kiwango, naona unapokea kwa kiwango. Ninaachilia nguvu ya Mungu. Pokea majibu yako kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Pokea majibu yako, yes. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.